Kuonya. Na kabla tujaendelea, ningetaka kwanza nijue nini maana ya kuonya. So, karibuni, mnaweza mkaniambia nini maana ya kuonya? Tunaanza kwa wanakwaya. Hivi nini maana ya kuonya? Ha? Hamjui maana ya kuonya? Hivi mtu akikwambia eti au mtu akikwambia eti wewe mtu fulani acha hivyo, wewe mtu jana anakuambia nini? Kuonya ni? Ya kabla tuendelea.
Kuonya ni kumwonyesha mtu makosa yake.
Ha?
Kuonya ni kumwonyesha mtu makosa yake, kama kumwambia usipofanya hivi itatokea kitu fulani mbele.
Okay. Na hivyo pia kuonya inamaanisha vitu viwili. Kati yaani ndani ya kuonya kuna kuokoa pamoja na kushauria. Yaani mtu akikuwa kwa kuonya ni anataka kuokoe na hatari, au mtu akikwambia eti wewe mtoto anataka kufanya hivi vitu uko afanya, inaweza kukuletea madhara fulani. Ndio maana kuonya. Na katika neno letu la leo tutakwenda kujifunza faida pamoja na madhara ya kuonya. Na pia ningetaka wanakwaya waniambie madhara ya kuonya. Kwa sababu mtu anakuonya alafu usipomsikiliza ule mtu, je, kitu gani kitakukuta usipomsikiliza ule mtu kwa kile kitu akwambie tu asifanye? Na pia kwa nyimbo yetu tuliwahi kuimba mule vile kuko watu ambao walikuwa wanaonyewa lakini hawakusikia, wakutaka kusikiliza kitu wakawa wakataziwa, mwisho wa siku kwa kitu kile kinaenda kuwakuta. Mnaweza mkaniambia kama ni wimbo gani? Ha? Hamjui. Huko mwenye tuliwahi kuimbia watu hapa na kwa kipindi Esther wewe unajua. Huko mtu mmoja alitumiwaka watu wa Sodoma kwenda kuwakataza waache kufanya maovu ambao wanafanya, lakini wao hawakusikiaka. Na mwisho hapo kwa kitu kile kilitaka kutokea katika hiyo nchi ya Sodoma na Gomora. Ndio kwa mtu anajua kitu kile kilitokeaka. Bwana kwaya. Nini? Mje tulikuwa hapa tukaanza kuimba hapa. Tukaambia watu sijui Mwenyezi Mungu alitumaka watu wake kwenda kuwahubiria watu wa Sodoma habari ya Mungu, lakini kwa hawakutaka kusikia ile habari ya Mungu. Alafu Mungu akaangamiza na nchi ya Sodoma pamoja na Gomora. Hiyo ni madhara fulani hiyo. Yaani Mungu alituma watumishi wake kwa sababu kwenda kuonya wale watu, lakini wale watu hawakusikiliza. Mwisho wa siku Mungu akakwenda kuangamiza nchi ya Sodoma na Gomora. Kwa tunafuatilia sana manyimbo zetu tunaimba, sio tunaimba tu lakini hatujui nini tuko tunaimba. Na pia tutakwenda kuona faida ya kuonya. Na kabla tuendelea, ningetaka tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Ezekieli sura 33, tutakwenda kusoma mstari wa 4, mstari wa 8 mpaka wa 9. Na hapo hapo tutakwenda kuona faida pamoja na madhara ya kutokusikia neno la Mungu. Yaani wakikuonya usiposikiliza utakwenda kuangamia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ezekieli
Ya sura 33
33.
mstari wa 8 hadi
Tunasoma Ezekieli 33 mstari wa 8 hadi 9 kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Nimwambiapo mtu mbaya, ewe mtu mbaya, hakika utakufa, nawe husemi neno la kumwonya mtu huyo aiache njia yake, mtu mbaya huyo atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. 9. Walakini ukimwonya mtu mbaya kwa sababu ya njia Yake kusudi aiache, wala yeye asiiache, atakufa huyo katika uovu wake, lakini wewe umejiokoa roho yako. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama jinsi Biblia hapo inatuambia, nimwambia hapo mtu mbaya hakika utakufa. Hapo siendi kumwambia ule mtu. Tuseme for example, kama jinsi ba pastor sisi kwa hapo kwa tuhubiria, unakuta wanatuambia eti bana mke kusijua ni dhambi, bana mke mwache kufanya hivi, bana mke mwache kufanya hivi, bako wanatuonya. Na sio wako wanafanya vile kwa sababu eti hawana kazi ya kufanya au wanakosa kazi ya kufanya. Bako wanatuhubiria vile kwa sababu wanatupenda na wataki sisi tuangamie hapo mbele kwa taifa. Na pia kama inavyoandikwa hapa, nimwambia hapo mtu mbaya hakika utakufa. Tukishasema eti mtu mbaya, kuna vitu vingi tu ambavyo viko vibaya kama dhambi. Dhambi ni kitu kibaya. Ukikuwa unatenda dhambi mwisho wa siku utaangamia. Sasa vile kitu hapa sisi wanakuanga hapa wanakuwa wanatuhubiria. Bako wanatuhubiria kwa sababu wanataka watuokoe. Wanataka waokoe nafsi zetu, wanataka watuokoe na hatari ziko hapo mbele. Lakini sisi tusipowasikiliza tukaacha tu, mwisho wa siku tutaangamia, lakini baba watakuwa wameokoa nafsi zao. Pia hivyo tukishauriwa au pastora akikuwa hapa mbele akuwa akemee kuhusu dhambi, hatuonyi kuhusu vitu vibaya ambavyo tuko tunatenda, ule pasta ule tuseme sie kitu kibaya kienda kukuta sisi, yeye ndo atalaumiwa. Atasema eti wewe ulikuwa na hawa watu kwa sababu gani ulikuwa unaona hawa watu wako wanafanya hivi, lakini hawakuwa na mashauria. Sasa vile jinsi bazazi zetu jinsi wanakuwa wanatushauria, marafiki zetu kutushauria kuhusu vitu fulani fulani, vitu mbalimbali ambavyo wanakuwa wanatushauria kuhusu. Au sisi tusipowasikiliza, unakuta hata rafiki yako kutoka kushauria kitu cha mzuri, lakini wewe unamuona una ataniambia nini, una hivi na hivi na hivi na hivi. Mwisho wa siku hapo kuna kwaga, yani huo kitu kitakia kutokea, unashindwa kumsikiliza ule mtu kama alikuwa anataka kuokoe au alikuwa anataka kuokoe, lakini unashindwa kumsikiliza. Hivyo hivyo utakwenda kusoma kitabu cha Mithali 29 mstari wake wa kwanza, utakwenda kuona madhara ya kutokusikiliza jinsi unavyoonya au kutokusikiliza mashauri.
Tunasoma Mithali ya 29 mstari wa kwanza kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Kaa jinsi Mithali inatuambia, ukionywa mara nyingi lakini wewe hutaki kusikiliza kitu ambacho wanakuonya, mwisho wa siku utaangamia. Yaani ghafla tu na utapata dawa yoyote ile, kwa sababu ulikuwa unashauriwa, ulikuwa unaambiwa vitu lakini hakuwa unataka kusikiliza. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, ningetaka tuwe tunasikiliza sana, especially pale wapastor wetu wakikuwa hapa mbele, wako wanatuhubiria kuhusu neno nzuri, neno la ufalme wa Mungu. Wakiwa wanatukataza tuwe tunaacha kufanya mambo mabaya ambayo tuko tunatenda, tuwe tunawasikiliza. Tusikuwe tunaona sasa vile wanakosa kazi na sasa vile wako wanataka kuingilia maisha yetu, wako wanafanya vile kwa sababu wanakupenda. Mwenyewe akupende aweza kakia kushauria watu kwa vitu vibaya, atakuacha tu anakuangalia tu ufanye vile vitu uko unafanya. Vyote vile vitakukuta huko, utajua na Mungu wako. Lakini mwana kupenda atakuya na kushauria. Kwa hiyo tunawasikiliza sana, tunaona sasa vile pana kazi ya kufanya. Na pia wako wanafanya kwa sababu kwa nafsi zao, kama vile jinsi kitabu cha Ezekieli kinatuambia hapa katika mstari wa 9, walakini ukimwonya mtu mbaya kwa sababu ya njia yake, mtu mbaya kwa sababu ya ukimwonya mtu mbaya kwa sababu ya njia yake, kusudi aiache wala yeye asiache, atakufa huyo katika uovu wake, lakini wewe umejiokoa roho yako. Na pia wapastori wakikuwa wako wanatuhubiria hapa, especially kutushauria kuhusu kuacha vitu vibaya, sisi tulikuwa tunaona vile wako wanafanya wao wanafanya. Mtu kama wote wasikiliza wewe vinakula kwako. Vinakula kwako kwa sababu wewe message yako kusha kufikia, so ni wewe mtu sasa kuchagua je, utatenda na vile vitu ambavyo uko unafanya, upate vile vyako kwambia uko unafanya, au utaendelea kufanya vile vyako vitu vibaya. Kwa hata ukikufa leo na dhambi zako, kwa Mungu hata baadaye. Unaona, kwa sababu wote ni hapo washamaliza, walifikia kukwambia wewe habari njema, uache kufanya vitu ambavyo uko unafanya, lakini hakutaka kusikiliza, ukaendelea kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio yote ya leo. Mungu alibariki neno lake.
Bwana Yesu asifiwe.